Hey bwana, mambo vipi? Yes, this is Abby1 Media. Nadhani msha subscribe kwenye YouTube channel yetu ambapo mnaendelea kupata taarifa nyingi sana ambazo zinawajia kupitia kwenye YouTube channel yetu ya Abby1 Media. Okay, leo bwana kuna story kubwa sana leo iko mtandaoni and hii story inahusisha wimbo wa Diamond ambao unajulikana kama Gidi. Sasa kuna mambo ambayo huenda watu walikuwa hawayaelewi, lakini sasa hivi ndio yanakuja yanaanza kufichuka na watu wanaanza kuyaona katika engo tofauti tofauti. Kwenye video ya Diamond Gidi kuna kitu alikuwa amekivaa ambacho ni bendera. Ile bendera alikuwa ameivaa kwenye sehemu ambapo alikuwa ana mavazi kama yale ya cowboy. Sasa ishu kubwa imekuwa mtandaoni ni kwamba kumbe ile bendera ambayo inaonekana kwenye ile video ina maana kubwa sana na maana yake ni mbaya kwa tafsiri ambazo zipo. Kwenye ile video ukiangalia sehemu ambapo Diamond amevaa kama cowboy, kuna bendera ameivaa shingoni. Sasa ile bendera ni bendera ya shirikisho la majimbo ya kusini Marekani ambayo yalipigania kudumisha utumwa wakati wa vita ya wenyewe kwa wenyewe. Na bendera hiyo inaonekana ni kama ishara ya mvutano wa kibaguzi wa rangi nchini Marekani. Kwa maana kwamba bendera hiyo kwa maana nyingine inapeleka tafsiri mbaya kwamba ilitumika na wale watu ambao walikuwa wanatumia nguvu katika masuala ya ubaguzi wa rangi. Kwa hiyo kwa Waafrika, kwa watu wenye asili ya Uafrika au tuseme watu weusi ambao wako nchini Marekani, kwa tafsiri yao ile ni bendera ambayo ni mbaya sana. Yaani kwa tafsiri kubwa ni kwamba ile ni bendera ya watu ambao waliwahi kushiriki kwenye masuala ya kueneza mambo ya ubaguzi pale nchini Marekani. Sasa kwenye video hiyo Diamond ameonekana amevaa bendera ambayo ilikuwa kama ndio bendera ambayo ilitumika kwenye kuhamasisha masuala ya ubaguzi kwa kipindi hicho. Sasa watu wengi wanajiuliza kwamba labda Diamond alivaa bila kujua au pia alivaa akiwa anajua kabisa kwamba anachokifanya ni nini. Hapo watu ndio hawaelewi. Lakini sasa story imeendelea kuwa kubwa sana mpaka ikamchukua Wakazi, ambaye Wakazi yeye kupitia Instagram yake ametoa pia maelezo kuhusu kile ambacho kinaonekana kwenye huo wimbo. Of course nitasoma kile ambacho amekiandika Wakazi. Wakazi ameandika kwamba Diamond ukiweza futa hiyo scene. Diamond ukiweza futa hiyo scene. Nilivyosikia wimbo wa Diamond Gidi nikajua ameuita hivyo sababu ya Wanaija, and honestly it feels like something Burna Boy will do. Ila nilipoona video na kuona cowboy theme nikasema au ndio maana ni Gidi as in Gidi up. All in all nikasema labda ni double entendres, na kiukweli color palettes za video ni konyo sana. Ila nimekuja kushtuka kuona ile Confederate flag hapo. Ila nimekuja kushtuka kuona ile Confederate flag hapo juu. Hiyo bendera kwa Marekani ina historia ya kibaguzi na mtu yoyote anayeitumia lazima atawachefua Black Americans. Sijui ni nani alisuggest iwekwe, ila kiukweli haikuwa idea nzuri. Najua tunataka ku break through kimataifa, ila ni muhimu kuwa tunajaribu kujifunza culture za watu na kuelewa vizuri, hasa pale ambapo tunaanza kuazima vitu vyao kwenye kazi zetu, tusije ingia cha kike. Diamond pasipo kudhamiria au kujua anaweza jikuta connection yake yote ya Marekani akaipoteza kwa kitu kidogo tu, kwa hicho kibendera. If possible, anaweza edit the video na kuomba au kuombea wasione na wasizingatie, maana frankly speaking market kubwa bado ni huku kwetu ambako hatujui wala hatujali. Ni ushauri tu, I'm just a messenger. Of course naye pia amezungumzia kile kile ambacho kinaonekana kwenye ile bendera ambayo kaivaa Diamond. Sasa maswali mengi yanakuja ni either Diamond alivaa bila kujua au maybe alikuwa anajua na akavaa kwa makusudi kwa sababu akiamini kwamba hiyo inaweza kafanya ngoma yake ikafanya vizuri. Kwa hiyo all in all hatujui, lakini pia tusubiri kuona kwamba reaction yake itakuwaje.